Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma, Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darasa yetu ya Jifunze Kusoma Kiarabu. Na leo kabla sijaendelea na darasa nyingine, kwanza nitakuomba ikiwa ni mara yako ya mwanzo kabisa umeingia katika channel hii ya Soud Luheta, usisahau kusubscribe. Ukiangalia chini ya video hii ulipofungua utakuta chini kuna sehemu imeandikwa kwa maandishi mekundu, imeandikwa subscribe. Ukibonyeza maneno hayo, maana yake utakuwa ni mtu ambaye unaifuatilia darasa hii au channel hii, na kwamba darasa yote itakayoingia mwanzo kwanza mwanzo itakupa taarifa na utakuwa mwanzo kuipata. Hilo jambo la mwanzo. Kwa hiyo ikiwa mara kwa mwanzo umeingia katika channel hii, usisahau kusubscribe. Vile vile usisahau kulike video kama itakufurahisha. Vile vile usisahau kuweka comment yako chini kama una maoni, ushauri au pongezi. Vile vile usisahau kuweka chini ya video hii. Vile vile usisahau kushare kwa wengine, sambaza katika Facebook, katika WhatsApp, katika sehemu zingine zote ambazo unaona zinaweza kuwafikia watu ili waweze kupata faida ya somo hili linaloendelea. Leo inshallah ninachokusudia kufikisha ni darsa mpya ya dhamiri ya huma. Dhamiri ya huma. Tulisema katika darasa iliyopita tuliangalia dhamiri ya antuma, nyinyi wawili, iwe wanawake au wanaume. Antuma, nyinyi wawili. Tukasema kwa mfano antuma nimtuma, nyinyi wawili mlilala. Katika mudhari tukasema antuma tanamani, tanamani. Tunasema unaongeza alifu na nuni na mwanzo na kuwataka katika antuma, wao wanawake au wanaume. Sasa ukija katika dhamiri ya huma, manake ni wao, wao ambao hawapo. Nazungumzia watu ambao hawapo katika sehemu hii. Antuma ni nyinyi, watu ambao unaongea nao wako mbele yako, lakini huma ni watu ambao hawapo, tunawazungumzia hivi sasa, lakini watu hawa wawili. Huma iwe ni wanawake au wanaume, wao wawili. Lakini katika vitendo vyake, hii dhamiri inaposhikana vitendo, kuna tofauti kati ya wanaume na wanawake. Tutaanza kwanza katika wanaume, tuangalie jinsi gani inavyokuwa inaposhikana na kitendo. Kwa mfano kitendo hapa tuna vitendo viwili au tuna kitendo kimoja, tuna vitendo viwili. Mfano kuna huwa dakhala, aliingia, wa huwa kharaja, alitoka. Yeye alitoka, yeye aliingia. Tunatumia huma kwamba nyinyi wawili au wao wawili waliingia wanaume, wao wawili walitoka wanaume, wao wawili waliingia wanawake, wao wawili walitoka wanawake, katika dhamiri ya huma. Kwa tukianza na wanaume tutasema adhukur. Katika dakhala tunasema huma dakhala, tunaongeza nini? Alif. Huma dakhala, dakhala, wao waliingia wawili. Huma umeongeza nini? Alif mwisho. Au kwa mfano kitendo kingine kharaja, huma kharaja, huma kharaja, umeongeza hii alif. Hii alif wenyewe wanaita alif lithnain, alif lithnain, kwamba alif yenye kuonyesha kwamba kitendo kimefanywa na watu wawili ambao hawapo, lakini wanaume. Kwa hiyo katika hali ya madhi, katika dhamiri ya huma unachongeza mwisho ni alifu bas, alifu ambayo ile herufi inabakia vivyo. Kwa hiyo huma dakhala, huma kharaja, huma waliingia, huma walitoka. Kataba anasema huma kataba, rasama huma rasama, unaongeza alifu mwisho. Huma nama, unasema huma nama. Qala huma qala, unaongeza alifu mwisho. Kwa ndio maana utafahamu kwamba katika Qur'ani ile kuvuta vuta, unaposoma Qur'ani sehemu isiyokuwa na mada ukavuta, basi ufahamu umeshabadilisha maana. Ufahamu lugha ya Kiarabu haina mchezo katika vitu kama hivi. Kwa hiyo ukisema jalasa, Alikaa. Ukisema jalasa manake walikaa wangapi? Wawili. Kwa hiyo hii ni dhamiri ya huma katika hali ya madhi, katika dhamiri ya wanaume. Kwa tunasema katika hali ya madhi kwa wanaume adhukur, tunasema adhukur manake wanaume, kwa tunasema huma dakhala, waliingia. Huma kharaja, kharaja walitoka, unaongeza alifu mwisho. Hii ni wanaume. Tukija wanawake ambao wanasema al-inatha, natumia katika wanawake al-inatha manake wanawake. Huma tumeshaangalia dhukura wanaume wanavyokuwa, kisha tukaangalia katika hali ya madhi. Ama katika hali ya madhi ya wanawake unasema huma dakhalata, unaongeza nini? Ta yenye alifu, ta hii. Dakhalata, huma dakhalata, manake hapa wanawake waliingia wao. Kataba, okay, kharaja unasema huma kharajata, huma kharajata, umeongeza ta mwisho wa kitendo. Hii ndo katika hali ya madhi ya wanawake wanapokuwa wawili unaozungumzia hapo. Huma wao wawili wanawake, dakhalata waliingia. Huma wao wawili wanawake, kharajata walitoka. Kwa hiyo katika hali ya wanawake tunasema huma dakhalata, huma kharajata, kharajata. Hii katika hali ya madhi. Kwa hiyo unachoongezea katika wanaume ni alifu, katika wanawake wanaongezea ta, ta yenye alifu yenye kuvuta. Tayeb. Hii katika hali ya madhi. Ama ukija katika hali ya mudhari, katika hali ya wanaume huma wao, kitendo kinakuwa hivi hivi, unachoongezea mwisho ni alifu na nuni, ni alifu na nuni. Kwa hiyo unasema katika hali ya adhukura, hali ya wanaume unasema huma, huma yadkhulani, kharaja huma yakhrujani, umeongeza alifu na nuni, yakhrujani. Huma yaktub yaktubani, yajlis yajlisani, yakul yakulani, yashrab yashrabani, unaongeza alifu na nuni katika hali ya mudhari. Hii ni katika hali ya fi'lu mudhari, lakini wanaume. Kwa katika wanawake unasema huma tadkhulani, wao waliingia. Hapo na tena ni wanawake, huma tadkhulani fil bait, wao wanaingia katika nyumba. Katika kharaja yakhruju, huma takhrujani. Hii ni katika hali ya mudhari wa dhamiri ya huma inapokuwa ni wanawake, unachongeza ni alif na nuni, ile ya unaondoneka ta. Kwa hiyo tukija katika hapa al-inatha ni kama hii ya huma wanaume, lakini unachofanya unaongefanya ta mwanzo, huma tadkhulani wa huma takhrujani. Kwa hiyo hii ndio hali ya dhamiri ya huma katika wanaume, katika hali mudhari na katika wanawake. Tofauti yake ni ta. Katika mudhari kuna ya wanaume kuna ya, katika mudhari ya wanawake kuna ta, lakini mwisho unaongeza alif na nuni kama tulivyoona. Na hii ni katika hali ya mudhari madhi wanaume na madhi wanawake. Mpaka hapa kwa leo tutosheke na hili. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq aweze kutukutanisha katika darasa inayofuata bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala. Narudia tena kwa mtu yoyote ambaye anahisi au anaona anataka kuchangia kwa chochote katika hii darasa, basi achangie katika kupatikana kwa whiteboard ili tukiwie au tuepukane kutumia chaki ambayo inatuletea vumbi ambayo inaweza kutuathiri katika afya, vile vile kutuchafua katika miili yetu. Kwa hiyo yote ambaye anaweza kushiriki, basi anaweza kutunulia ubao au kutuletea whiteboard, au anaweza kututumia pesa ili tutafute huo ubao tuweze kununua. Mpaka hapa ni ndugu yako Soud Hussein Luheta na ndugu yangu mpiga picha Faiz Luheta, na utakieni siku njema, tukutane katika darasa inayofuata. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.